Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo, huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu kuna watu wanakwambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuhata na kakibanda na kakanani. Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi. Ndio hawa wanamiliki simu kubwa, smartphone, alafu haina salio, haina airtime, kila wakati please call me, please recharge me, please. Sasa wewe kama huna hela, uza hiyo smartphone, anza mtaji, anza capital, fanya biashara. Ikichanganya ndo uje ununue simu. Unamiliki simu kubwa macho matatu, hela huna. Unaendelea tu kusema please call me, recharge me. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unafanya shughuli gani wewe hapa Mombasa, hapa Nairobi? Unafanya shughuli gani? Una kazi yoyote au nyie ndio wasumbufu wa mji? Maana wako watu wasumbufu wa mji, wanazijua nyumba za wapendwa zote. Utafikia na mzigo wa kutembelea, kumbe anategea masaa ya chakula. Yaani yeye kila nyumba saa 6, saa 2 usiku, amezipangia ratiba: mchana pasta wanyama, usiku kokonyo, nini mzee fulani, mzee maneno mengi, haleluya, haleluya wapendwa, haleluya, haleluya, haleluya. Maana kuna watu nikisema haya, mchungaji mkatili. Mimi ndio mkatili kuliko Paulo. Paulo alisema kwenye Wathesalonike, anasema jihadhari na ndugu wale waitwao ndugu, hawana shughuli zao wenyewe, wanahangaika kwenye tumajumba twa watu ili waji